Mjumbe ambaye mmemtuma vipi? Amefikisha kile ambacho mlikuwa mnakikusudia?
Bwana tuna salamu mpya sasa hivi. Sasa Zidane hapa. Namna hiyo. Somo unashika ice cream mbili mbili. Bwana, kwanza nipongeze kwa mchezo ambao umetokea siku ya leo. Hiyo inaonyesha kwamba ligi yetu inakuwa, japokuwa kuna mapungufu mengi, lakini Yanga anapoangusha pointi, Simba anapoangusha pointi, inatoa radha ya ligi kuu Tanzania. Yaani kwamba soka linavyokuwa hujui unaenda kuangusha pointi sehemu gani. Yaani mechi zinakuwa ni ngumu, na hii ndio radha ya dabi. Dabi inakuwaga 2-1, 1-0, 2-2. Ukishaona mtu akafungwa zaidi ya goli hizo, radha ya dabi inakuwa inaondoka. Ina maana huyo ni mtu na kibonde wake. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya leo imekuwa ni mechi nzuri. Hatukutegemea kwa mazingira ambayo yapo kwamba labda Azam anaweza akapata pointi moja, kwa sababu tumetoka kuzungumza matatizo ni mengi sana, marefari tumeona kuna vitu vingi, lakini leo mwalimu wa Azam amefanya homework nzuri sana namna kuwakaba Simba. Kuna muda Azam walikubali kukaa nyuma ya mpira kwamba tuwaheshimu Simba. Of course wana wachezaji wazuri, wako nyumbani, wako katika uwanja Benjamin Mkapa, wana mashabiki wengi. Sisi tucheze mpira kutokana na tuwalazimishe wafanye makosa, twende kwenye counter attack. Umeona mpira umeanza, wakaenda kushambulia haraka haraka wakapata goli. Mwisho wa siku walirudi nyuma, Simba wakawalazimisha wafanye makosa, Simba wakaenda kupata magoli mawili ya kuongoza, japokuwa lile goli la kusawazisha kwa sisi tuliokaa pale uwanjani kwenye ile engo tuliona ni offside. Sijui kwa watu wa nyumbani, lakini ukiangalia ile goli la kwanza ilikuwa ni offside, lakini ni ngumu kwa mwamuzi kwenda kuamua kwa sababu hatuna VAR. Lakini kipindi cha pili kimerudi, Simba ameweza kucheza vizuri na naipongeza ile sabu ya Zidane, ni namna ambavyo ameingia. Ukiangalia wanasema kwenye mpira usikate tamaa mpaka dakika za mwisho, yani haiishi mpaka aishe. Ndicho ambacho kimeweza kutokea kwamba tumefungwa 2-1, na mimi siku zote nasemaga goli likifungwa kuna 100% ya goli kurudi au kuongezeka, kwa sababu wachezaji wanakuwa wako katika pressure kubwa ya furaha, yani wanaondoka katika akili zao, wanaondoka katika mchezo, wanakuwa wako kwenye furaha. Mwisho wa siku Azam wameweza kurudisha. Kwa hiyo kwetu sisi tumerudi sasa, wananchi wanasema wamerelax sasa, tumerudi katika level nzuri, kwa sababu kelele zilikuwepo mjini. Kwa hiyo sasa hivi sasa tutaheshimiana. Yani sasa hivi tunaangalia kwa kuheshimiana. Tarehe 8 ndo tunaenda kuamua sasa nani atakuwa ni bingwa wa ligi kuu wa Tanzania bara, kwa sababu tumepishana pointi moja.
Kwa hali ilivyo, unaona kama Azam amewaokoa kwa sababu mlikuwa mnashindwa kumtoa pale.
Of course ametuokoa. Unapokuwa na vipolo, walikuwa wanasema wana vipolo timu mechi mbili, lakini kipolo mpaka ushinde kwanza ndo unasema kipolo chako kiko vizuri. Unaweza ukaweka kwenye friji, kumbe friji bovu, ukala chakula kilichochacha. Ndicho ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna wasiwasi, tunaangalia mechi ambayo inakuja, mechi ya Pamba na mechi ambazo zinafuata, na wao wasikate tamaa. Umeona kuna tabia ambayo imezuka, sio tabia nzuri. Nazungumza siku zote, huu ni mwaka 2025, ni mwaka wa uchaguzi. Mashabiki wa Simba wamewavamia sana mashabiki wa Yanga, sukuma huku, kwa nini unazungumza? Yani mpira unajenga utamaduni wa upendo wa Tanzania, lakini sasa hivi mpira umekuwa ni chuki. Sisi tumepoteza sare ya bila bila dhidi ya JKT. Mashabiki wa Simba walikuja walitutukana sana, lakini tulijua ni utani wa jadi. Leo hii mnataka kunioji, washabiki wa Simba wanakuja, tokeni tojeni na no. Yani Simba akipoteza,
Lakini zipo video pia ambazo mashabiki wa Yanga wakiwapiga mashabiki wa
nakemea kwa mashabiki wote, nakemea hii taswira sio nzuri kwenye soka la mpira miguu. Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu amefanya vizuri kwenye sekta hii. Sasa tunavyoanza kupigana, tunavyoanza kusukumana, kuna wageni, umeona kuna wazungu wamekuja. Tunasema Tanzania nchi ya amani, mpira unaleta makabila yote, unaleta dini yote. Mwisho wa siku unaunganisha tamaduni zetu kwa pamoja. Mwisho wa siku tunaanza kupigana, kunaleta utamaduni gani? Hakuwezi kuwa kitu kizuri. Kwa hiyo tukemee hii tabia kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba. Ukifungwa, yani utani wa jadi ulivyo. Leo hii Barcelona akifungwa, Real Madrid watashangilia. Leo hii Manchester United mbovu, Liverpool watashangilia. Leo hii Yanga tukipoteza, Simba atashangilia, na Simba akipoteza, Yanga atashangilia. Ndio utani wa jadi tangia tumerithi kutoka kwa babu zetu. Kwa hiyo tuendelee kupendana, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kukaa kwa pamoja.
Sawa, kwa mziki ambao umeuona Simba ameuonyesha leo dhidi ya Azam, utaumudu tarehe 8?
Kaka, mapema sana. Labda kama wajipange namna ambavyo wamefanya. Simba na makosa mengi sana. Yaani Azam kuna muda tu waliwaheshimu, lakini Yanga tuna mwalimu Hamdi ambaye anakwambia napenda timu yangu kuitengeneza Kuitengeneza kwenye kushambulia zaidi. Yani anakwambia Yanga ili uweze kumzuia ni wewe kukaa nyuma. Umeona, haikutegemea kama tutashinda goli 5 dhidi ya Mashujaa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini tulitengeneza nafasi, tuliwalazimisha Mashujaa watengeneze makosa, ndipo Yanga tuweze kwenda kufunga magoli. Kwa hiyo tarehe 8 dabi siku zote hazitabiriki, lakini kwa matokeo ambayo yamepita naamini timu yangu iko bora zaidi kwa mchezaji mmoja mmoja. Na juzi Clatous Chota Chama alifunga akaweka mikono juu akasema tukutane tarehe 8, ndo kazi pekee. Ukifuatilia status ya Chama mwenye namba yake anakwambia wananchi, kazi yangu mimi ni ya tarehe 8 tu, sina kazi nyingine kuwapa furaha. Mmenipokea kwa upendo, tukutane tarehe 8. Kwa hiyo tukutane tarehe 8, ligi bado ni mbichi. Siwezi kusema kwamba Yanga sasa hivi tunaongoza kwa pointi moja basi tumeenda kuchukua ubingwa. Bado ligi ni mbichi, hatuwezi kujua tutakutana wapi, hatuwezi kujua tutaangusha pointi wapi. Lakini all ni all, leo nina furaha sana. Mwah, Zidane.